Pasi shaka umzima buheri wa afya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Karibu katika kipindi hiki maalum kuelekea siku ya wanawake duniani, kwa lugha ya Kiingereza International Women's Day. Siku hii huadhimishwa kila ifikapo Machi 8 ya kila mwaka. Na hii leo sisi tumeamua kuja kwenye chuo kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE. Chuo hiki ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na sisi kikubwa hapa ni kuzungumzia moja kati ya adhimio la pili la Beijing. Kumbuka ni miaka 30 tangu mkutano wa Beijing wa kutafuta usawa wa kijinsia. Na hii leo basi sisi katika chuo hiki kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE tunakutana na wanazuoni. Hawa ni wa jinsia ya kike ama tunasema madaktari. Mimi ni Noah Laltaika, moja kwa moja nikukaribishe katika mdahalo ambao tutaufanya kuzungumzia hili la upande wa elimu katika yale maadhimio kadhaa ya Beijing, basi lile la pili la masuala ya elimu na lile la saba la uongozi wa mwanamke basi litazungumzwa hapa na wanazuoni hawa. Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam ni mkaribishe mkuu wa kitengo cha masuala mtambuka Daktari Ikupa, ambaye yeye basi atajitambulisha, lakini vile vile atatuanzishia mdahalo huu na kuwatambulisha madaktari wengine walioko hapa, na moja kwa moja kila daktari utamsikia akizungumza na wewe kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8. Suala hili la elimu lina sura gani kwa hapa kwenye chuo kishiriki cha elimu, lakini vile vile hili pia litatupa sehemu ya sura ya hatua tuliyoipiga kwenye suala la elimu kwenye upande wa jinsia ya kike nchini Tanzania. Pamoja na hayo yote, ni kukaribisha katika kipindi. Dokta, karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kuanza tafakuri hii ya leo kuhusiana na hatua ambazo tumepiga baada ya miaka 30 ya Beijing. Mimi ninataka kuanza na huu mjadala kutoka kwenye mafanikio ya kielimu hasa ya mtoto wa kike, kama ambavyo ngazi ya azimio la pili la Beijing linavyosema, kumwelimisha mwanamke na msichana. Nchi yetu imepiga hatua sana. Miaka 30 ni mingi. Tumeanza padogo, lakini tumekuwa tukienda hatua kwa hatua. Tukijitathmini sasa hivi tunaona kwamba ni hatua kubwa ambazo tumepiga. Tulianza, nikitaka kutoa takwimu kidogo. Katika idadi ya watoto waliokuwa wanasoma shule ya msingi, ukiwatafuta wanawake wasichana miaka ile ya 95, tulipokuwa tunakwenda kwenye azimio hilo la Beijing, unakuta kwamba asilimia yao ilikuwa inakuwa chini ya 30. Walikuwa kwenye 25, 26, 27 ndio wanakuwa hapo. Lakini ukiangalia hiyo miaka 30 baadaye sasa hivi unatafuta wasichana katika ngazi ya elimu ya msingi ni 50 kwa 50. Tena wasichana wanazidi. Ukija sekondari ni 50 kwa 50. Kwa hiyo unakuta kwamba tumepiga hatua kubwa. Sio suala tena kwa swala la namba, sio suala tena la wasichana kuwaleta madarasani, wamefika. Ila tuseme labda kama kuna masuala mengine, suala la namba, nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Na hapo nimezungumzia elimu ya msingi na sekondari. Huwa nafasi ya mwanamke inaanza kupungua kadiri anavyokwenda juu. Sasa ukiangalia katika elimu ya juu ambayo ndio vyuo vikuu, napo kipindi kile cha miaka ya 95 ulikuwa unaweza ukakuta kuna asilimia kitaifa, asilimia za wanawake ambao wanaingia vyuo vikuu nayo ilikuwa haizidi 30, 18, 19, 20. Sasa hivi ukianza kuangalia, hata ukiangalia takwimu za TCU 49, 42 miaka hii ya karibuni ukiangalia hivi, japo kuna tofauti ya chuo na chuo, lakini ukiangalia chuo chetu sisi chuo chetu kimeanzishwa mwaka 2005. Tulipokuwa tunaanza tulikuwa na asilimia ya wasichana wanaosoma katika chuo hiki 27. Tunapozungumzia sasa hivi tuna asilimia 49.
Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo unakuta katika kutekeleza kumuelimisha mwanamke na msichana tumepiga hatua kubwa sana. Na hao wasichana sasa unawaona wako wapi? Labda kwa ufupi tu kuanzisha tu huu mjadala, nizungumzie juu ya wanataaluma sisi mnaotuona hapa ambao tumetambulishwa kama madaktari ambao tunafundisha vyuo vikuu. Pia kumekuwa na nafasi kubwa sana kati ya mwanaume na mwanamke, kwamba mwanamke wanakuwa ni wachache wakati wanaume ni wengi zaidi. Mfano wa chuo chetu kitaifa jumla takwimu wanawake tayari tulishafikia, yani ukitafuta wastani tayari tulishafikia 35% ya watu wote ambao wako kwenye ajira za chuo kikuu kama wahadhiri. Kwa hapa chuo chetu tulianza na sisi na 30%, lakini sasa hivi tuko kwenye 32%, pointi za juu kabisa, tunakaribia 33%. Kwa hatua hiyo sasa, kama nikitaka kuzungumzia kwa ujumla, kama kusema kwamba tumefanya nini katika miaka 30 kumwezesha au kumwelimisha mwanamke, ni kazi kubwa imefanyika. Kazi kubwa imefanyika. Ni pongezi kwa serikali kwamba tunaonekana wanawake sasa, na madaktari wote hawa tupo hapa, tunaonekana, tunaenda, ni mdogo mdogo, lakini tunaenda. Nimeanzisha hivyo, ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, Dr. Ikupa ameanzisha hilo, anasema sasa hivi tunaonekana. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unaweza ukaona idadi kubwa hii ya madaktari. Na baadaye mmojawapo pengine atatueleza tu kama kazi hii ni lele mama tu, tunasikia huyu ni daktari ama kidogo ina uzito ndani yake. Wale ambao kidogo wakati fulani tumefikia kwenye kuitafuta hii elimu na tukaishia njiani njiani, basi wanaweza kusemea, lakini anayesemea ni yule aliyefika mwisho. Atatueleza mwishoni huko siri ya kufika. Dr. Ikupa umeanzisha. Sasa pengine tuanze upande upi? Upande huo huo.
Yeah.
Daktari, utajitambulisha kwa jina, alafu moja kwa moja mimi nakufahamu Dr. Rehema, lakini mtazamaji akufahamu.
Asante.
Sintafanya kazi ya kuwatambulisha wote. Kwa hiyo pengine ningeomba kila mtu anapokamata kipaza sauti basi anajitambulisha, kwa sababu kuna ile kuna tuseme tu kuna ule ufahari wa kulitamka jina lako, na ingependeza zaidi kwa sababu ni kipindi ambacho haswa tunaangalia mafanikio ya mwanamke. Basi uanze na daktari. Ndio, karibu.
Asante sana Bwana Noah, nashukuru sana. Asante. Mimi naitwa Dr. Rehema Jafet Mwakabenga, ni mhadhiri mwandamizi hapa DUCE, lakini pia ni mkuu wa idara ya mitaala, ufundishaji pamoja na saikolojia ya elimu. Tunashukuru sana kwa kututembelea kama jinsi ambavyo kiongozi wetu Dr. Ikupa ambavyo ameelezea kwa takwimu kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia na jinsi ambavyo mwanamke amekuwa akipiga hatua toka miaka 30 ile ya Beijing. Tunafahamu kweli si kwamba bado hatujafika mbali, hatua kweli imepigwa na huo ni uhalisia, maana tulipo sasa hivi sipo tulipotoka. Kuna juhudi nyingi sana ambazo zimefanyika, labda nielezee hili kwanza, hasa kwa upande wa serikali. Baada ya maazimio yale kufanyika kule Beijing mwaka 1995 na kusema sasa kila nchi iende ikatekeleze maazimio yale 12. Ukiangalia lile azimio linalohusu elimu zaidi ilikuwa ni kumwezesha sasa mwanamke au mtoto wa kike kujikwamua, kwa sababu bila elimu hata yale mambo mengine ambayo ni masuala ya kutoka kwenye umasikini, lakini pia masuala ya afya kuboresha na masuala mengine kama ya haki za binadamu, unyanyasaji pamoja na ukatili ambao ulikuwa ukitendeka ni vigumu sana kufikia. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua kwa kweli kupitia viongozi wetu wote, na tunashukuru sana jinsi ambavyo tunaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo anaendeleza kile ambacho kilianzwa kipindi kile kuhakikisha kwamba nafasi ya mwanamke kuanzia chini mpaka kufika juu upande wa elimu tunafanya vizuri. Umeuliza swali zuri sana kwamba kufika hapa ni lele mama au ni rahisi? Ni swali zuri, na mimi ndio maana nimeanza kwa kuelezea hiyo misingi, kwa sababu hii sera kwa mfano tunaposema elimu bila ada, Wanafunzi ni katika kuleta ule usawa wa kijinsia. Maana yake kutokana na mfumo ule uliokuwepo huko awali katika jamii zetu, tunaelewa ile patriarchal system, mfumo dume, kwamba sasa jamii kama ni baba na watoto wa kike na wa kiume, na kulingana na zile rasilimali zinakuwa hazitoshi. Sasa kufanya maamuzi ya kwamba mpeleke yupi kati ya wa kike na wa kiume, na ule mtazamo ambao ulikuwa umejengwa, mtazamo hasi. Kwa hiyo unakuta kwamba anayepata fursa ni ule wa kiume ndio anakwenda, kwa sababu riski yake ni ndogo ya mzazi kupoteza kutoka kwenye kuwekeza kwa mtoto wa kiume. Lakini baadaye tunashukuru jamii zimeendelea kujifunza. Kwa kweli tunaona hata sisi tulikotoka jinsi ambavyo kila mtu anakuwa na shauku sasa ya kumwendeleza mtoto wa kike. Kwa hiyo wengi wanakuja kama alivyosema hapo awali kwamba wamefika shuleni kwa ajili ya kujifunza. Wengi tuna changamoto za hapa na pale, lakini bado. Sasa wale ambao wanafanikiwa mpaka wanafika wanatoka na kufika katika sasa ngazi za juu za kitaaluma kama sisi ambapo tumefika hapa. Umeuliza swali zuri kwamba hakuna profesa hapa inakuwaje? Kwa kweli ni mchakato wa kitaaluma si lele mama, hata awe ni wa kiume au ni wa kike. Huku tulikofika tunachuana. Kazi sio rahisi, inahitaji uwekezaji. Tunashukuru serikali kwa kweli inawekeza. Kufika hapa tunajua wengine wakiacha masomo kule ni kwa sababu ya matatizo sio ya hedhi na vitu kama hivyo, lakini kuna mipango mingi inafanyika kuwasaidia watoto wa kike wakiwa kule shuleni, kuwatengenezea mazingira mazuri ili wasome wasiwe na vikwazo. Kuna mambo yale mengine tena ya hizo ndoa za kulazimishwa, lakini serikali imekuwa inahakikisha kwamba watoto, sheria ziko ambazo zinawakinga ili waweze kufika huku juu. Sasa kutokana na hayo tukishafika huku, kwa kweli kimazingira au kwa namna ambavyo mwanamke na nafasi yake jinsi alivyonayo katika jamii. Sisi hapa ni wanataaluma wanawake, lakini hatuwezi kuacha kuwa mama kule nyumbani, huwezi kuacha kuwa mke kule nyumbani. Hata uwe mke bora, si mke tu ili mradi. Maana huwezi ukaanza kueleza maelezo ya nimeshindwa hiki au hiki kwa sababu natakiwa kuandika papers. Sasa ndio changamoto ambazo tunasema tunazipitia. Lakini wanawake wamekuwa mstari wa mbele sana kupambana. Hapa leo unaona ni madaktari, lakini wako katika mchakato wa kufikia hatua hiyo ya juu.
Asante Dr. Rehema, pengine ungesogeza kwa daktari hapo yeye akusaidie.
Nashukuru sana.
Daktari, mfumo wetu ni ule ule wa kujitambulisha, lakini vile vile kwa kujitambulisha kwa kina kama alivyofanya Dr. Rehema, na baadaye utuambie hiyo kazi hiyo ambayo mchakato huo wote ambao mwanamke anapitia. Ni mama wakati huo huo ni dada, wakati huo huo anategemewa na jamii, lakini vile vile anaweza kufika kwenye hiyo ngazi ya elimu, na utaanzia hapo kuendeleza na hili la kwetu, azimio la pili la Beijing.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Dr. Zubeda Musa, ni mhadhiri Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, lakini pia ni mkuu wa idara ya fizikia, hisabati na informatics na ni mhadhiri wa somo la hisabati hapa DUCE. Ni kweli ili kufikia hizo ngazi ambazo tumefika ni mchakato kama ambavyo Dr. Rehema ametangulia kusema awali. Sisi kama wanawake wanataaluma, nje ya taaluma zetu bado jamii inatuangalia tutekeleze yale majukumu ambayo jamii inatutarajia. Mimi kama mwanataaluma, pasi na kazi zangu za kitaaluma, kule nyumbani lazima nihakikishe kwamba watoto wanasimamiwa vyema, watoto wanakwenda shule kwa wakati. Hizo zote ni kazi za mama. Baba yeye mara nyingi ushiriki wake katika hilo ni mdogo, lakini wakati huo huo lazima nihakikishe kwamba hata watoto wakiugua, mimi ndio nitakuwa mstari wa mbele kuwapeleka hospitali. Wakati huo huo ninawaza niandike pepa yangu ili niweze kusogea kitaaluma. Kwa hiyo utaona kwamba huo mchakato kweli kwa wakati fulani unatuathiri. Wakati baba anahitaji kukaa ofisini labda muda wote, mimi kuna muda ambapo najiona kabisa nina limit, siwezi kuendelea kubaki ofisini, siwezi kuendelea kusoma, inanibidi nirudi nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha masuala ya kifamilia pia yanaenda na yanastawi. Kwa hiyo huo mchakato kwa ujumla wake kwa mwanamke si rahisi. Kwa hiyo ukiona tumefika hapa, maana yake ni kwamba tumejitoa sana, tumepambana sana mpaka tumefikia hapa.
Tumejitoa sana, tumepambana sana mpaka tumefikia hapa. Ni maneno kutoka kwa Dr. Zubeda, mkuu wa idara ya fizikia.
Fizikia, hisabati na informatiki.
Wenzangu na mimi mpo wale wa D2. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyo unataka kumtizama ni Dr. Zubeda, amezungumzia mambo ya fizikia na hisabati kidogo hapo, kama amenitoa kwenye reli, na wenzangu wale D2 kama tumetolewa kwenye reli, lakini turudi kwenye reli, tusoge kwa daktari hapo. Azungumze kidogo, utuambie je, yatosha kwamba kwa sababu mwanamke ana haya majukumu mengine ambayo baba anayakimbia kama kulea watoto, yatosha kuwa sababu ya kwamba asifikie yale malengo makuu ambayo hapo awali wakati tunaanza kipindi nilisema kwamba maprofesa ni wachache. Na dhahiri shairi kwamba hapa tuko na madaktari tu, lakini nafahamu kwenye taasisi ya elimu ya juu kama hii, na angalau tungekuwa na profesa hapa, lakini kwa sababu hatupo nao, basi ni uhaba wao. Pengine je, yatosha kufanya hivyo?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Dr. Mtumwa Sultani, nafundisha fasihi kwa Kiingereza. Nikimjibu ndugu mtangazaji, mimi nadhani hizo ni kama unazipokea kama moja ya majukumu yako, ambapo katika kutekeleza majukumu lazima kutakuwa na changamoto mbalimbali. Lakini ukitengeneza maelewano mazuri, ukaweka mifumo yako mizuri ya kumanage familia vizuri, haitoshi wewe kutosonga mbele, kwa sababu hayo ni majukumu tu ya kawaida na umekuwa ukiyafanya siku zote. Ukiangalia katika ngazi ya chini, kama mtoto wa kike, kuna majukumu ulikuwa unapewa ambayo si majukumu ambayo mtoto wa kiume pengine asingepewa. Kuna vitu kwa wakati huo ulikuwa ukijifunza. Kwa hiyo mimi nadhani endapo kama mwanamke atajipanga vizuri kutekeleza majukumu yake, atabalansi. Kuna majukumu ya nyumbani na majukumu ya kazini, haitamzuia japo atafika kwa kuchelewa, si kama mwanaume ambaye muda wowote anaweza akatumia muda. Wakati mwingine mwanamke unaweza ukamkuta mnafika parking, wanawake wameshaondoka, hamna magari hata ya wanawake, lakini wanaume wanaweza waka extend muda mpaka jioni. Lakini pia kuna kitu nataka nizungumze kidogo, tunapozungumzia kwamba tunapotathmini masuala ya tulipofikia kutokana na hizi harakati za kumkomboa mwanamke, mimi naona ni swala la mtazamo. Tunaweza tukaona tumefanikiwa sana, lakini kuna kitu kile kinaitwa mabadiliko, transformation. Yaani kwenye mabadiliko, namna mtoto wa kike anavyopokelewa na jamii. Sasa huyu mwanamke ni msomi, na huyu mwanamke mwenyewe anavyojichukulia kama msomi. Yaani kama tutaongeza idadi ya watu ambao wamesoma, lakini kama hatutabadilisha mitazamo ya jamii juu ya mtu aliyesoma na mtazamo wa yule mwenyewe aliyesoma, bado hatutakuwa tumefikia pakubwa sana, kwa sababu yule mwanamke aliyesoma kuna namna anapokelewa kwenye jamii. Siwezi kusema unyanyapaa in such, lakini anaweza akajitahidi labda ku perform kazi fulani ambazo mwanamke mwingine anazifanya, akashangaliwa labda huyu ni msomi. Akisema ajiweke sehemu fulani, bado tena huyu ni msomi. Yaani kuna namna jamii ilijifunza kumpokea, ilijifunza kuwapeleka wanawake kupata elimu, lakini inatakiwa tena ijifunze kuishi na mwanamke aliyeelimika katika positive side, kwa sababu wanawake utakuta aliyesoma haimaanishi kwamba ndio asibehave sawa. Anaweza kawa anajitahidi kufanya sawa sawa na yule mwanamke ambaye anatekeleza majukumu yake yale yale ambayo anafanya, lakini bado kuna kamtazamo fulani juu ya mwanamke aliyesoma ambapo tunapambana tu kaondoe. Wanawake wamekuwa wakiface challenges nyingi kutokana na hizo status zao tu kwamba amesoma.
Kwa hiyo Dr. Mtumwa, hapo unataka kusema kwamba bado ni kikwazo.
Kusoma si kikwazo, kumemsaidia mwanamke kupata nafasi mbalimbali. Anaweza akapata nafasi za uongozi, nafasi za kazi, akajikwamua kiuchumi. Lakini tunatakiwa pia tuende sasa kuwafundisha watu wengine kuishi, kuna kubadilisha mitazamo namna ya kumpokea mwanamke aliyesoma. Kwa sababu kwa mfano Dr. Zubeda alikuwa anazungumzia majukumu na Dr. Rehema. Ikitokea kwa bahati mbaya mwanamke ameextend muda kwa bahati mbaya akashindwa kubalance, the way atakavyopokelewa nyumbani ni tofauti, kwa sababu kuna ukawaida wa mwanaume kuchelewa.
Sasa mwanamke anajitambua kwamba sitakiwi kuchelewa, lakini ikitokea kwa bahati mbaya labda au imetokea chance ambayo anatakiwa extend, anapokelewaje? Ndio shida inapoanza
Kwa hiyo shida inaanzia kwenye mitizamo ya jamii na namna ya kumpokea mwanaume msomi.
kwenye mitazamo ya jamii. Na baadhi ya wanawake waliosoma pia kuna namna hawajitambui.
Naam.
Yani sio kwamba nikisema katika level ipi, nikisema hawajitambui sisemi kwamba, yani ninamaanisha kwamba kwa sababu kuna kile kitu, kwa sababu mimi nimesoma. Yani mwanamke aliyesoma anatakiwa ajengeke kwamba yeye ndo awe mfano bora zaidi kwenye jamii, hasa katika kutekeleza majukumu, kulea familia, kutekeleza vitu mbalimbali. Yani mwanamke mwenyewe mtazamo wake na jamii mtazamo wake. Tukitengeneza hapo balance vizuri, basi mwanamke aliyesoma atakuwa katika nafasi nzuri katika jamii.
Mtazamaji, tumekuwa kwa upande huu sana. Tumeanza na Dr. Ikupa, tumeenda kwa Dr. Rehema, tumeenda kwa Dr. Zubeda, tumeenda kwa Dr. Mtumwa, lakini sasa upande huu sasa tumesahau. Daktari, tuanzie kwako kule. Moja kwa moja kama tulivyofanya mwanzo.
Asante, naitwa Dr. Olivia John Kalokola. Mimi ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kitivo cha sayansi. Niko idara ya biolojia. Nafundisha wanafunzi wanaosoma digrii ya kwanza na digrii ya pili pia. Ndio.
Dokta, kama alivyoeleza Dr. Mtumwa,
Ndio.
bado tuendelee kwenye hilo suala la mtizamo wa mwanamke msomi. Je, ni kikwazo katika jamii na je, ni kikwazo cha mwanamke kwenda juu zaidi? Kwa sababu hapa tumezungumzia kidogo hiyo changamoto iliyojitokeza ndio imeleta mjadala mkubwa sasa kwamba tunashindwa kwenda juu kwa sababu kuna mambo fulani fulani kwa kufananisha na jinsia ya kiume. Na uzuri mmoja aliyetuanzishia mjadala ni mkuu wa kitengo cha masuala mtambuka ambayo masuala ya jinsia yamo ndani yake huko. Na hilo je, unafikiri ni kama tujaribu kuliweka sawa, je, ni kikwazo ama ni fursa ya huyu mwanamke kuonyesha zaidi, ama bado itaendelea kuwa kwamba ndio bado inafanya angalau hizi asilimia zisisogee kwa kasi? Kwa sababu nafikiri mmoja kati ya jambo kubwa ambalo lilifanywa kule Beijing kuhakikisha ile asilimia 50 kwa 50 inafikiwa. Na sasa hivi tumesikia kutoka kwa Dr. Ikupa anasema 32, 30, 30, 30, sijasikia neno 40 hapo, nasikia tu 30. Maanake hapo hizo 10 bado. Ni nini kifanyike?
Asante ndugu mtangazaji, mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi binafsi naona si kwamba hatuendi juu, si kwamba tuko hapa tumebaki kwa madaktari. Juu tunaenda. Yaani mimi nisaishi hapo sentensi ya kwamba hatuendi juu. Sisi juu tunaenda. Kwa sababu mimi naona, mimi nimemaliza hapa mwaka 2009. Nilikuwa naona walimu wengi walikuwa wananifundisha kuwa wanaume, yaani walikuwa na wanawake wachache sana pamoja kwenye idara yetu, amini kwenye kitengo cha sayansi. Kwa hiyo sasa hivi tumeongezeka, tumekuwa wengi sana. Kwa hiyo juu tunaenda. Sema sio kwa rate sawa na wanaume, lakini juu tunaenda. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tunaenda, na nini kinaweza kufanyika ili kuongeza ile rate ya kwenda? Mimi nafikiri kiujumla, yani tunaenda na tunaenda vizuri. Sema sasa sisi kama wanawake tusibaki kwamba kwa sababu tuna majukumu ya watoto, familia na nini, tukabaki tukajiona kama ni inferior. Tufanye hayo mashirikiano na wanaume ambao wanaenda. Kama unaandika pepa yako, andika na mwanamume, unaweza kumwambia mimi nitaandika introduction, wewe unaandika. Ukifanya collaboration na wanaume, unaweza ukajikuta umepata nafasi nzuri sana ya kupiga step nao wanapoenda mbele unaenda. Hiyo inaweza ikatusaidia hatua ya kwanza, lakini hatua nyingine mimi nafikiri ni balancing kati ya shughuli zetu za kimama kule nyumbani kama wanawake na wamama na wanawake wa wanaume pia, lakini pia na kufanya yale mashirikiano na wanaume itatusaidia kwenda mbele. Lakini mimi nikukumbushe pia kwamba usiangalie kwamba sasa hapa hamna profesa. Sisi chuo chetu hiki sio chuo kipya, lakini kina upya kidogo ukikompare na labda na main campus ambao wana miaka mingi wako kwenye field. Sisi wengi hapa tuko kwenye labda kwenye akademia ya miaka 15, sio miaka mingi. Kwa hiyo tunaenda. Na hiyo speed yetu ya kwenda inaonyesha kwa sababu madaktari ukiangalia miaka 5 10 nyuma walikuwa wachache sana. Lakini sasa hivi tunaelekea kulingana sawa na idadi ya wanaume madaktari wako hapo. Kwa hiyo tunaenda. Sema nini kifanyike, mimi ninachoshauri kwamba sisi kama madaktari tusibaki tunajiona kama sisi ni wanawake, kwa hiyo kwenda kuwa maprofesa haiwezekani. Inawezekana. Sema tufanye balancing ili mradi kwamba kule nyumbani tusitoke na huku kazini tuzidishe juhudi, tuandike miradi, tupambane, tunapopata nafasi tusitumie kuandika. Mimi nina imani kwamba kwa rate hii tuliyoitumia kupata madaktari wengi, tupo siku moja ukija kurudi hapo baada ya miaka miwili mitatu tutakuta tuna maprofesa wawili watatu. Mimi naamini hilo, tunaenda ndugu mtangazaji. Asante.
Asante sana dokta.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko kwenye Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tunazungumza na wanazuoni. Hawa ni madaktari wasomi wa jinsia ya kike kama ulivyowasikia. Wamezungumza masuala mbalimbali yale ambayo ni ya kifursa ambazo wamepata, lakini vile vile maendeleo yaliyopatikana kwenye upande wa elimu, lakini vile vile ni nini kiendelee kufanyika. Japo muda hautakuwa rafiki sana kwetu, lakini angalau nije kwa madaktari waliobaki, kila mtu atoe ushauri wake, alafu tuweze kurecap ushauri wa miaka 30 hii, tathmini ifanyike nini kwenye suala la elimu, angalau kila mmoja akitumia dakika moja moja. Tukianza na Dr. Rose. Karibu Dr. Rose, alafu utampa daktari nyuma yako, alafu mbele, alafu hapa, alafu hapa, alafu tutamaliza hapa, alafu mkuu wa kitengo chetu cha masuala mtambuka basi atatufungia kwa maoni ya jumla. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama ambavyo umeshasema ni Dr. Rose Mbijima, ni mhadhiri kwenye kichuo hapa DUCE. Niseme tu kwa kifupi kwamba ninapoangazia miaka 30 ya Beijing na kwenye ule mkutano walipoweka hayo maazimio, maanake kulikuwa na tatizo kwamba mwanamke anatakiwa kukombolewa. Sasa tukiangalia miaka 30 nyuma na hapa tulipofikia, kuna jitihada nyingi sana ambazo zimefanyika za kumkomboa mwanamke na hali ilivyokuwa miaka 30 ya, nakumbuka wakati sisi tunasoma miaka mingi huko nyuma, wanafunzi wa kike tulikuwa tunasema kwamba sisi tunasomewa. Sijui kama na wenzangu mlikuwa mna hiyo sentence. Sisi tunasomea, yani mwanamke ukishafika darasa la saba, msichana darasa la saba unaenda sekondari kufanya nini? Kwa sababu unasomewa, utajengewa, utafanyiwa kila kitu. Ile mtazamo uliokuwepo katika jamii kwamba mwanamke hatakiwi kusoma, wewe usome kidogo, ukae pale nyumbani utaolewa, halafu mwanaume atafanya kila kitu kwa ajili yako. Mtazamo umebadilika sana sasa hivi. Kwa ninapoangazia ile miaka 30 ya ukombozi wa mwanamke, naona kuna hatua kubwa sana. Sasa hii labda itasaidia kujibu swali lako ambalo umeliuliza mara nyingi kweli, kwa nini hapa hakuna profesa? Kwa nini hapa hakuna profesa? Ambalo kidogo madaktari wengine wamejaribu kuligusia, lakini mimi ninavyoona kwamba unapokuwa na tatizo ukajaribu kuondoa tatizo ni mchakato. Kwa hiyo kule tulikokuwa mbali na sasa tunavyoendelea, maanake ni tumepiga hatua, japokuwa kuna changamoto ambazo tunakumbana nazo. Kwa hiyo baada ya muda mrefu au baada ya miaka mingine mbele, ninaamini kwamba tatizo litakuwa limeondoka. Likiondoka sasa tatizo, ndio unaweza ukasema kwamba ule usawa umepatikana. Maanangu ni kwamba baada labda miaka miwili ukija hapa utakutana na maprofesa wengi tu, na labda pamoja na kuona hilo kwamba kwa nini hapa hakuna profesa, labda ni vizuri kuangalia maeneo mengine. Kwa mfano kwenye masuala ya uongozi kwa hapa chuoni, swala la jinsia linazingatiwa sana. Wanawake pia wanapewa nafasi kutoka kwenye nafasi ya juu sana. Kwa mfano kwenye ile nafasi ya juu kabisa tuna mwanamke pale anaongoza. Lakini ukija kwenye kwa mfano wakuu wa idara, katika idara zilizopo chuo kuna wanawake tena nafikiri ni wengi kuliko wakuu wa idara wa kike ni wengi kuliko wanaume. Hiyo inaonyesha kwamba wanawake ni tofauti na huko zamani, ulikuwa mwanamke akipewa ukuu wa idara anasema yeye mpe yule pale. Ukiangalia anayeonyesha yule pale ni mwanaume, mpe yule pale. Nikipewa mimi siwezi. Lakini hii tukiwa na wakuu wa idara wengi wa kike kuliko wanaume ni ishara kwamba kuna hatua imepigwa. Lakini ukija pia hata kwa madaktari, ukiangalia idadi yetu wa madaktari wa kike na wa kiume, japo wa kike ni wadogo kidogo, lakini hiyo namba ni tofauti yake ni ndogo. Wafanyakazi wa kike na wa kiume kwa chuoni, kwa sababu unajua ukija kwenye level ya chuo, zamani amesema daktari hapa kidogo, zamani wafanyakazi wengi wa profesa wengi walikuwa wanaume, madaktari wengi walikuwa wanaume, tena wale wazee wazee. Lakini ukiangalia idadi yetu hapa sisi DUCE, wafanyakazi wa kike na wa kiume tofauti yake ni ndogo. Kwa hiyo hiyo pia ni ishara kwamba ule mkutano wa Beijing umepiga hatua na pia ukombozi wa mwanamke umefikia kiwango fulani na bado tunaendelea na huo ukombozi. Asante sana.
Yuko daktari nyuma hapo. Daktari, utajitambulisha, alafu swali litafuata.
Okay. Mi naitwa Dr. Yovita Vakolavene, niko historia, mhadhiri idara ya historia. Nasubiri swali.
Pengine ungeendelea hapo hapo kwenye way forward.
Okay. Wenzangu wengi wameongelea juu ya wasomi ambao wako kama sisi tuko madaktari na kadhalika, ila mimi nitaka nishuke chini zaidi kutokana na hiyo swala ambalo maamuzi yaliyotolewa huko Beijing. Ukiangalia sasa hivi wanawake kwa ujumla, wazazi, wasichana wameamka sana kielimu, Lakini bado kutokana na wao kuwa wanawake bado au wasichana bado wanapata bado wana challenges nyingi sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye masekondari, ndio serikali imejitahidi sana, imejenga shule nyingi sana, lakini unaporudi hasa vijijini unakuta wasichana wanataka sana shule, lakini wengi wanasoma kwenye mazingira magumu sana. Unakuta shule iko mbali sana na watoto wanakaa mbali, wanatembea mwendo mrefu, na wengi wanaishia kupata mimba humu katikati, kwa sababu unakuta anakwenda muda mrefu, anarudi muda mrefu, yani mazingira hakuna hostel karibu na matatizo kama hayo. Kwa hiyo ninachotaka kusema, pamoja na kwamba tunasema tunaendelea, pamoja na kwamba wasichana wanajitahidi, sasa hivi hata wale waliopata ujauzito kwa bahati mbaya wanaruhusiwa kurudi shule, ambacho ni kitu kizuri sana, lakini bado wasichana wana hali ngumu sana, hasa walioko vijijini. Shule ziko mbali na wananchi na wanatembea mwendo mrefu, hakuna hostel, na hiyo inaongeza idadi ya wanaopata ujauzito mashuleni. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kutoa ushauri ni kwamba wasichana wapewe nafasi kidogo, angalau hao walioko mbali, hostel ziwe serikali iangalie pia uwezekano wa kujenga hostel, especially kwa hao wanafunzi ambao wanatoka mbali sana, ambao unaona wengi wanakwama, wanapata shida kufika form 4, na akifika form 4 anaishia kutoka na marks za chini sana, na hiyo inaathiri maendeleo ya mwanamke kwa ujumla. Hayo ni yangu machache.
Asante sana dokta. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kipindi maalum kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila Machi 8 ya kila mwaka tangu mwaka 1995 ambapo wanawake walikutana mjini Beijing kule kuwa na adhimio moja la kutafuta usawa wa kijinsia kati ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na vile vile kumwezesha huyu mwanamke angalau basi kufikia 50 kwa 50. Na kikubwa leo sisi tuko kwenye chuo kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE, na wasomi hawa ama wanazuoni hawa kuzungumzia hili la elimu ambao ni azimio la pili katika yale maadhimio 12. Mimi ni Noah Laltaika. Wakati tukielekea ukingoni mwa kipindi, lakini kuna madaktari hawajazungumza. Daktari, karibu ujitambulishe, lakini vile vile na wewe uchagize katika hili. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba miaka hii 30 tunajitathmini vipi kwenye suala la elimu kumwezesha mtoto wa kike kama alivyosema daktari pale nyuma.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Dr. Edna Kiaruzi, ni mhadhiri wa hapa DUCE kutoka idara ya, nitatamka kwa Kiingereza, Educational Psychology and Curriculum Studies. Mjadala ni mzuri, nimeusikia, na mtoto wa kike aelimishwe, ndio kauli mbiu yangu kichwani, aelimishwe na aelimike na asonge mbele. Lakini katika suala la usawa, mimi nitajikita zaidi katika kushauri kuongezeka kwa idadi ya mwanamke katika ngazi ya elimu ya juu. Bado muundo kiuhalisia kuna kapiramidi kamekaa huku chini, kama alivyosema mkuu wa kitengo cha masuala mtambuka, 50-50 inapanda. Tukifika sekondari, wakimaliza kidato cha sita, kazi inaanzia hapo. Piramidi tunaiona. Ukienda Muhimbili kwenye mambo ya afya, unakuta mtoto wa kike si kwa kiasi kile. Ukija hapa wapo ndio, lakini wapo wapi? Kwenye sehemu za sayansi bado kuna mapengo mengi katika kozi za sayansi. Kwa hiyo tuendelee kupambana. Serikali inafanya kazi kubwa, wanaosomeshwa wapo, wanapata scholarship za loan board na nini, lakini wapi mtoto wa kike anaporomoka, anaachia ngazi? Ni hapo katikati kwenye umri wa kati wa kuanza familia. Hata tukwepeje, tutaongea ndio, tutaweka hiki na kile, lakini pale familia zinapoanza kuna malezi, kuna hiki na hiki. Mtoto wa kike majukumu yakiwa ya familia, ya kijamii na kuendeleza taaluma, hapo ndipo tunapoishia katikati. Unakuta mtu anashindwa kubalansi sana. Hapa tunapanda kwa kutumia makala. Tuna majarida yapo na yanayokubalika na chuo, ni majarida ambayo yanahitaji kazi kubwa, ukae Upoteze usingizi wako mzuri, utengeneze makala nzuri inayohusu fani yako na usubmit. Na ukishapeleka wajadili, wakuletee. Saa nyingine wanaikataa, wanasema haifai kwenye jarida letu. Ukae tena upya, uanze kuandika tena. Sasa unakaa saa ngapi? Mwingine ndio anafunga ndoa, mwingine anapata uzazi wa ekaeka, au anapata mtoto ambaye ana mahitaji maalum, au anapata watoto, sio mtoto, anazaa watoto wawili kwa mpigo mmoja, wanafatana. Hapo ndio tunakuja kukosa kale kausawa ambako tunakalilia huku juu. Ukisikia mtu anaitwa dokta, kaandika na utoki hapo. Ukitaka kuwa mwandamizi, makala zivutie, uzipeleke kwenye majarida zikubalike. Hapo penye kulala saa 7, saa 6, kwenda parking kama alivyosema mchangiaji mmoja, ukakuta magari unayoyafahamu au usafiri unaofahamu unaotumiwa na wakina mama haupo, ni wababa tu wamekaa humu, taa zinawaka. Wewe unakaa humu unafanya nini? Unapigiwa simu na dereva wa gari, nilimshusha lakini nyumbani hajarudi. Unaweza ukachukua gari ukatamani ulibebe, mtoto kaenda wapi? Saa hizi ni saa 3. Kwa hiyo unakuta hizo concern mara nyingi wababa tunao, tunawapenda, lakini kuna baadhi ya majukumu ni cultural, hayagawanyiki. Siwezi nikampa Noah aangalie mtoto ameshushwa na dereva saa ngapi na nini, yuko humo anaandika makala kubembeleza jarida likubali ili apande awe mwandamizi, mwadhiri mwandamizi, awe profesa. Hilo hako ka balance yako kamila, desturi, utamaduni, kazi, makala, hivi ndio vinavyotuweka hapa. Makala ziandikwe kwenye majarida, zikubalike, zipendeze, zikupe zile viwango vizuri, ili viongozi na wasomaji wa hizo makala wakupandishe ngazi inayofuata. Hapo ndipo tunapoachana na tunatengeneza hako ka piramidi ambako kanafanya huku juu huku tuliko. Unasikia dokta, dokta si wengi. Hata tukikaa kwenye idara yetu wa mama ni kiasi kidogo, kina baba wengi tunajiona. Asante.
Asante dokta. Naomba mpe daktari. Daktari, kabla ya kujitambulisha, mimi nitangulize swali. Dokta ameliweka hilo la pyramid. Mtazamaji, ni umbo lile la pembe tatu ambapo mara nyingi kwa chini huwa pana kidogo, alafu tunaanza kulichora kwa kwenda juu. Kadri linavyozidi kupanda kwenda kukutana kule, kwenda kutengeneza ile pembe ya tatu, basi inaendelea kuwa ndogo. Ile ndio tunaita pyramid ama pembe tatu, ambayo ni daktari amesema kwamba huku chini panaanza kuwa mapana, shule ya msingi wadailiwa wanakuwa wengi. Ambapo wakidailiwa chini wanakuwa wengi, juu wanaendelea kupungua mpaka kufikia ngazi ya udaktari huku na profesa, ndio kama hivi unavyoona tena hali. Si wachache, ni wengi, lakini nafikiri wangeongezeka zaidi. Hilo ndio linapokuja kwako daktari, ni nini kifanyike? Kwa sababu lengo ni kuondoa pembe tatu ama umbo lile la pyramid, pengine tukawa na umbo lingine labda la pembe nne ama mstatili ama umbo lingine lolote, lakini sio hili la pembe tatu. Karibu kwa kujitambulisha.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Dorothea Fompone John, nafundisha kozi za misingi ya elimu na utawala pamoja na elimu endelevu. Sasa labda nikanushe tu kwamba yani hili kuondoa ile pembe tatu ni kitu ambacho huwa hakiwezekani. Kwa kawaida tu pembe tatu lazima iwepo, chini lazima kuwe kupana zaidi, na kadiri unavyoenda juu ndo idadi ya watu mdondoko unakuwepo. Kwa hiyo huo mdondoko huo ni kawaida, lakini niende kwa upande wa wanawake, nini kifanyike? Nitatoa mawazo yangu kama ifuatavyo. Mimi nadhani tunaposema kwamba sisi hapa tumekaa ni wahadhiri, ni madaktari, tukitazama kule nyuma tulikotoka, kila mtu anaweza akaangalia huko nyuma tulikotoka. Kwa kweli mpenyo ulikuwa ni wa aina yake, mpambano ulikuwa ni mkali sana. Kila mtu anajua nini alichokutana nacho kule chini. Sasa nini labda kifanyike? Tumwangalie mtoto wa kike kuanzia kule chini, anaangaliwaje na jamii?
Tunamtazamaje huyu mtoto wa kike kuanzia kule chini, kuanzia akiwa chekechea, kuanzia labda akiwa hata katika familia. Unaweza ukakuta una watoto wa kike na wa kiume, lakini unaweza ukaangalia majukumu mengi ya pale nyumbani yanaachwa kwa mtoto wa kike, alafu wa kiume anapewa majukumu machache. Sasa kumbe tunatakiwa tubadilishe mtazamo kama jamii. Jamii inatakiwa ibadilike kuanzia hapo sasa. Kama ni mgawanyo wa majukumu, tuanze sasa kuwapa sawa kwa sawa. Leo mwambie Juma, na wewe leo nenda katengeneze chai, alafu labda Mwajuma naye afanye jukumu lingine. Kwa hiyo kuanzia hapo naamini kwamba mitazamo itaanza kubadilika kuanzia kule chini. Itahama, itaenda mpaka shule za msingi, itaenda mpaka sekondari, itaenda mpaka vyuo vya kati, itaenda mpaka vyuo vikuu. Na tukiangalia sasa kwa namna ambavyo sasa kunakuwa na huo mdondoko, ni kutokana na kule tulivyotengeneza jamii yetu inamtazamaje na inamwonaje mtoto wa kike. Ndo hapo sasa mabadiliko hayo yatakapotokea ya kumwangalia mtoto wa kike kwa namna tofauti, at least kuleta na usawa fulani katika majukumu tunayoyafanya. Na ndio inavyotokea hata sasa. Sisi sasa hivi unaweza ukakuta wenzangu wamesema kwamba eti majukumu tunaweza tukayabalance. Kwa kweli mara nyingine ukiangalia kubalance majukumu inakuwaga ni ngumu. Yaani inatokea mahali fulani mwanamke ni kama unajipa majukumu mengine ya ziada mpaka unaona mzigo unakuelemea mabegani, unakaa mpaka yani unaona shida kabisa. Kwa hiyo bado ukiona mwanamke amepambana, amefika level hii, kuwa daktari, kuwa profesa, kuwa katika majukumu fulani, bado wengine wana vitengo, wakuu wa idara wana kazi nyingi, bado wengine wakurugenzi wa idara mbalimbali wanafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo unakuta akina baba mara nyingine wanaweza wasione, wasilitambue hilo. Yeye akakutazama akakuona we ni mke wangu, unatakiwa unipikie chakula kizuri nile. Ukimwambia leo labda tutoke out tukale ili nirudi nije niandike pepa, nije niandike chapisho, anaona kwamba huyu mke wangu amebadilika, amekuwaje? Kwa hiyo hiyo inaleta tatizo, na wanaume sasa wanaanza kuona kwamba hawa wanawake wa sasa hivi wasomi wamebadilika, kwa sababu kisomo ndicho kilichowabadilisha, wameanza kuwa na kiburi. Kumbe kiburi sio, na mara nyingine unaweza ukakuta vipato vya wanawake katika kupambana mpaka labda amekuwa daktari hivi kimepanda, kimekuwa kikubwa zaidi kuliko mwanaume. Kwa hiyo pale ndipo shida inapoanza kutokea. Tunaona sasa hivi wanaanza kusema kwamba wanawake kuwa na elimu, kuwa na pesa, labda kuwa na madaraka fulani, wamekuwa na viburi. Sasa wanaume huko chini wameanza kupata kama msongo wa mawazo, kitu ambacho sasa hivi tunaonekana kama tumekuwa ni wauaji. Sasa hilo sijui ndugu mtangazaji, sijui nilisemeje, naomba niishie hapo kwa sasa.
Asante sana daktari. Mtazamaji, mimi pengine kwa sababu nimejikuta nikiwa mwongozaji wa mdahalo huu, na kwa bahati nzuri sana mimi ni jinsia ya kiume. Naomba niwaombe wanaume wenzangu ili la outing, lile la outing mlizingatie. Kumbe hili ni jambo kubwa sana pale. Lile la outing lizingatiwe. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kipindi maalum kutoka Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, nikizungumza na madaktari wa kike. Tumetoka kumsikiliza dokta hapo. Daktari, chukua microphone na kama tunavyofanya kwa kipindi basi utajitambulisha, lakini jukumu lako sasa ni kutuambia huyu ambaye sasa anatamani kufika huko juu kwenye kilele cha pyramid, japo daktari amesema kuna kudondoka hapa katikati, hiyo haliepukiki. Taanza pakubwa, padogo, padogo na hatimaye kule juu patakuwa ncha tu. Anayetamani kufika kule kwenye ncha afanye nini? Karibu.
Asante. Naitwa Dr. Nives Kinunda, ni mhadhiri wa somo la historia hapa chuoni. Asante ndugu mtangazaji, labda tu kwa ufupi sana ni washauri mabinti zetu, wanawake wenzetu kwamba kufika huko juu ni kujitoa. Kikubwa hasa ni kujitoa na kuzingatia malengo yako ambayo umejiwekea. Kama unataka ufike uwe na shahada ya kwanza, uwe na shahada ya pili, ya tatu, ni malengo. Ni kuweka malengo yako, lipi lianze, lipi lifuate. Tunajua wanamama tuna majukumu mengi kama hivyo wenzangu walivyoeleza, uzazi kadhalika, lakini yakipangwa vizuri ili la kuwa huko juu Ni la kawaida. Asante.
Asante sana daktari. Ni kupokea microphone hii daktari. Sasa microphone ni ya kwako, umekaa karibu na kwangu kuwasikiliza wengine wengi. Wewe utakuwa moja kati ya watakao tuhitimishia mjadala, lakini kabla ya kumpa mkuu wa kitengo, basi wewe embu jaribu kuyapitia yale wengine wote umepata fursa ya kuwasikiliza. Sasa wewe kuiweka, ni ipi nafasi ya mwanamke katika elimu? Wewe swali linakuja jipya kabisa baada ya kuchukua yote ya madaktari walizungumza, ipi nafasi ya mwanamke katika elimu tunapoadhimisha miaka 30 ya azimio la Beijing?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Dr. Bilinga, natokea kitengo cha elimu na misingi ya elimu hapa DUCE. Kama alivyosema mtangazaji kwamba kazi yangu ni kueleza ni nini nafasi ya mwanamke sasa katika elimu. Kwa yale walioeleza wenzangu, tumeona kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta wanawake katika kupitia na kufikia malengo yao. Sasa nafasi ya mwanamke ni kuchukua yale majukumu, kuanza kuwaelimisha, kwa sababu mama ndiye mkubwa, ndio kiongozi mkubwa katika familia kama katika malezi, kwa sababu mama anamlea mpaka baba. Wakati mwingine baba ni provider mara nyingi, lakini mama akisaidia sana katika kuyaelimisha yale majukumu katika malezi. Mama wanawake tuanze kuwalea watoto wetu bila kubagua kwamba hizi ni kazi za kike, hizi ni majukumu ya kiume, kama alivyosema mwenzangu hapo, ili kuweza kumfanikisha kuwafikisha wote waende sambamba katika kuipata elimu. Mama to play role ya kuwaelimisha jamii na kuelimisha familia. Tuanze na familia na kuelimisha jamii ili wote sasa wapate ile nafasi ya kuyafikia yale malengo yao bila kumwacha mmoja nyuma. Lakini pamoja na hayo, mimi ningependa kusema katika lile la mafanikio ya elimu kwa kuhusunisha na siasa, ile spillover effects, yani kwamba baada ya miaka 30 Tanzania tumefanya nini? Tumeweza kufanya mambo mengi mbalimbali ambayo yameonyesha kabisa kwamba tumepiga hatua. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu ya elimu, tumeweza kumpata hata rais ambaye ni mwanamke, kutokana na kwamba alipata elimu. Elimu ilitolewa akapata, mpaka sasa tumempata rais mwanamke. Lakini sio rais mwanamke tu, tumepia pata viongozi mbalimbali katika nafasi mbalimbali za wanawake. Tulikuwa na kina Asha Rose Migiro, wamechukua nafasi mbalimbali mpaka za mataifa. Tukiwa na kina Anna Tibaijuka, wamefanya kazi mbalimbali mpaka wamefikia kuweza kuchukua nafasi mbalimbali kwa sababu walipewa elimu. Bila kama ile miaka 30 tungekuwa tunazidi kusuasua, hata hizi nafasi za kupanuka na kuwapata viongozi wakubwa kama hao tusingeweza kuzipata. Lakini pia tu tunaye mpaka tumeweza kupata wabunge na maspika kama Anna Makinda alikuwa ni spika ambaye ni mwanamke, na sasa hivi tuna spika ambaye ni mwanamke, na sio spika tu wa Tanzania, ni spika wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo nafasi, kitu kinachofanyika Tanzania ni kikubwa katika kumkomboa mwanamke, na kinajionyesha kabisa kwamba tunapiga hatua na wanawake wanapata nafasi katika majukumu yao. Na mashule mengi yanajengwa katika kuangalia nafasi. Hapa Dar es Salaam tuna shule za watoto wa kike zimejengwa na mikoa mbalimbali zimejengwa na watoto wa shule. Juzi kama tunafuatilia masuala, mama alipo Tanga amezindua shule ya kike pia ya watoto wa kike, kwamba nafasi za wanawake zinazidi kupanuka. Lakini nachoomba tu tusiweze kuwaacha wa kiume nyuma sasa, kwamba ndio maana hata mama amesema kwamba na sasa anaanza kujenga mashule yataanza kuangalia upande wa kiume ili kuwepo na hii balance, labda baadaye ni future tutakuwa na triangle baada ya kuwa na pyramid. Hayo ndio ya kwangu.
Asante sana dokta. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko kwenye chuo kishiriki cha elimu DUCE Dar es Salaam, na hiki ambacho tunakifanya hapa ni kuhakikisha kwamba ile azimio la pili kutoka kwenye azimio kuu la Beijing la mwaka 1995 kuhusiana na elimu linafikiwa kumwezesha mtoto wa kike. Kama ulivyomsikia dokta, tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na madaktari wenzake hapa. Kwa hiyo sasa hivi title ni dokta tu. Tunao Dr. Tulia Ackson Mwansasu, rais wa bunge la tunasema dunia, kwa sababu mabunge yote duniani pale yule ndio msemaji wao, na Nafikiri unamuona ambavyo ananyoosha masuala ya kisheria pale sheria imelala, pamoja na wengineo wote, kongole kwenu. Lakini kwenye kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo, basi nirudishe kipaza sauti hiki kwa mkuu wa kitengo cha masuala mtambuka, Dr. Ikupa. Hebu tupe sasa ile sum up, alafu moja kwa moja nyinyi kwa pamoja mnaweza mkasema kwa sauti ya pamoja angalau kama mna kauli mbiu yenu ama nini huku wakati tunaamka kwenye kumalizia mdahalo huu. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kipekee ni washukuru madaktari wenzangu, wamezungumza mambo mengi sana. Mawazo yaliyotolewa hapa ni mengi na ni makubwa. Kila mmoja ukimchukua wazo aliyozungumza ukaanza kulichambua unaandika makala. Unajua sisi watu wa makala. Sasa katika kuhitimisha, nitataka tuzungumze tu hapa kwamba katika mazungumzo mengi yaliyozungumzwa, jambo kubwa ninaloliona kama nilivyozungumza mara kwanza, nikasema kwa namba tumefanya vizuri sana. Hapa sasa tunaangalia nini ni ile quality, yani thamani ambayo sasa hii ndio ambayo inachagiza mpaka unaanza kuona kuna mtu mmoja anazungumzia habari za wanasayansi wako wachache, lakini mengine ni mitizamo ambayo imeletwa na watu na jamii yenyewe ambayo inamwangaliaje mwanamke huyu msomi na msomi mwenyewe anajichukuliaje katika jamii. Sasa hivi vitu vya hii kitu tunachoita kwamba sasa hii thamani ya huu usawa wa kijinsia ndivyo ambavyo katika kuangalia jinsi tulivyozungumza hapa, naona ndicho kitu ambacho bado tunatakiwa kukifanyia kazi, kwamba tubadilishe mitizamo ya jamii kumwangalia mwanamke msomi na msomi mwenyewe anajiangaliaje katika jamii, anaweza kusonga mbele kwa namna gani, kwa sababu nafasi tumepewa, fursa tumepewa, changamoto zipo, ni sehemu ya binadamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika fursa ambazo tumepewa. Nimezungumzia habari ya quality, kitu kidogo ambacho kidogo walizungumzia habari za sayansi. Ni kweli katika sayansi wanawake wanazidi kuwa nyuma. Kwanza watu wote tu kwanza sayansi hawaipendi, hata wanaume tu wako wachache. Sasa katika ule uchache uliopo wanawake ni zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni shida, hatukui, hatupandi katika masomo ya sayansi au masomo tunasema STEM subjects, mambo ya engineering na nini. Na ndio hapo tunapouliza kwamba watoto sawa tunawaleta kwenye engineering na vitu vingine, lakini wanaonekana wanafanya kazi kwenye hizo sekta, wako wanamaliza shule, wanahitimu vizuri, wanafika huko. Hilo nalo ni swala la kujiuliza. Sisi hapa tunaotoa walimu tunaweza tusione sana, kwa sababu walimu wa sayansi mara nyingi wanachukuliwa, wanaenda wanafanya kazi, lakini wale ambao wanafanya kwenye hard engineering, hard courses, hard science courses kama mambo ya engineering na nini, nilikutana na wenzangu wanawake wengine akawa anasema kwamba tunachopata shida ni kwamba tuna train, tunahamasisha watu wanakuja hapa na wanasoma, wanakuta wanafaulu vizuri, lakini hawako kwenye field. Mtu mmoja amezungumzia reproductive age, ni muda huu ambao ndo mtu amepata ndoa, amezaa, tayari yuko pale analea, anafanya nini, unakuta atapokuja kustuka kwamba sasa rudi kwenye ulimwengu wa kazi, ameachwa. Kwa hiyo kwa kuhitimisha niseme kwamba tuendelee kuweka mkazo katika masomo haya ya STEM, tuwasaidie wanawake wapate mikopo. Mikopo kabisa ambayo yani full scholarship kwa watoto wa sayansi ili kuwavutia. Tuliwahi fanya hivi sisi kipindi cha miaka ya mwanzo, na kipindi hicho udahili wa watoto wa sayansi ulikuwa mkubwa, 47% huko, lakini sasa hivi tunashuka kwa sababu sasa ile ya sawa kwa sawa, unasahau watoto wa kike. Kwa hiyo unakuta watoto wa kike hawapo. Sasa watoto wa kike huko shule ya msingi kama wasipopata walimu wa kike wana sayansi, watawezaje, wataonaje kama hii sayansi inawezwa hata na wanawake? Kwa hiyo tunahitaji ufadhili katika masomo ya STEM kwa wanawake uwekewe mkazo. Na mimi nikisema kama unasema kauli mbiu yetu kama wanawake wasomi, tunawaambia wenzetu kwamba jamani, twende mbele, fursa tumepewa, tusinyamaze, tusikae kimya, tusijitetee sana, tusonge mbele, piga hatua. Kila kitu kidogo ulichopewa pambana nacho, songa mbele. Serikali inatutambua na imeshatuona. Asante.
Asante sana Dr. Ikupa. Mtazamaji, hapo tumefika mwisho wa makala haya na ama kipindi hiki maalum, na umemsikia mkuu wa kitengo cha masuala mtambuka anasema twende mbele tusirudi nyuma. Sasa niwaombe jambo moja ya madaktari, tusimame wote kwa pamoja kwenye kuhitimisha kipindi hiki, basi na sisi sote pamoja na majumuisho ya mambo yote tuseme kazi iendelee. Hebu tusimame sote kwa pamoja. Mtazamaji, nimesimama na madaktari hapa na sisi sote Tutapaza sauti zetu, tuweke microphone zetu mbele ili sauti zetu zote zisikike, na mimi nitahesabu 1, 2, 3, na sisi tutasema kazi iendelee. Mtazamaji, shukran sana na kutakia wakati mwema.